Yeza, bwana, story ni moja tu sasa hivi kimjini mjini. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kushusha gari nyingine mpya ambayo inafahamika kwa jina la Rolls Royce, ambayo ye mwenyewe ilikuwa pia ni gari ya ndoto yake na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba hata kwenye peji yake ya Instagram, kwenye bio yake pale aliandika kwamba Rolls Royce kwamba ilikuwa ni dream car yake na vitu kama hizo. Kwa hiyo sasa hivi bwana, ndugu yetu yuko nchini baada ya kutoka Marekani, yuko Tanzania na amerudi nyumbani, lakini kwamba ameweza kutu surprise na zawadi kubwa kidogo, kwa sababu wanazengo walikuwa wanazungumza maneno mengi sana. Kila mtu alikuwa anasema kwamba Diamond Platnumz hawezi kuimiliki hiyo gari, na hiyo gari ambayo anamiliki Diamond Platnumz thamani yake ni 1 billion point tano. Just imagine mwanangu, ni pesa ngapi ambazo Diamond Platnumz ameweza kupoteza? Bilioni 1, sio pesa ya kimchezo mchezo ama sio pesa ya kitotototo, kibongo bongo na vitu kama hizo. Tunafahamu kidunia hiyo gari anaimiliki Jay-Z ambayo ni gari mpya kabisa kutoka kwenye hiyo kampuni ambayo inauzwa bilioni 60. Mpata picha, na Jay-Z anazo mbili. Sasa Diamond Platnumz na yeye ameamua kumiliki moja ambayo thamani yake ni 1 billion point tano. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana mara hiyo wanazungumza, kila mtu anazungumza la kwake, lakini leo kitu ambacho kimenistaajabisha, hata Mange Kimambi, mtu ambaye huwaga anamponda sana Diamond Platnumz, aliweza kumpa congratulation kwa kitu ambacho, ama aliweza kumpa pongezi kwa kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya, kwa sababu tunafahamu kwamba alisema yale ma Cadillac ni huba kule Marekani. Kwa hiyo Diamond ameamua kushusha kitu new kabisa na kimetoka kwenye container, na kama tulivyoona leo kwenye mitandao ya kijamii kumechafuka kinoma noma. Sasa tunafahamu kwamba hasimu wake huyu jamaa ni H Baba, ila H Baba bwana ameamua kutoboa ama kufichua siri ya hiyo gari ambapo ilipotokea. Sasa tuisikilize hiyo clip ya H Baba ambayo wanazengo wamesema kwamba kumbe hii gari ya Diamond Platnumz ni used, ameamua kuipimpu kwa mujibu wa H Baba. Wanazengo wananiambia hivyo. Sasa wakanitumia hii video ya H Baba ambapo alikuwa anasema kwamba hiyo gari imepimpiwa. Hebu tumsikilize H Baba na hiyo video yake hii hapa.
Oi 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 oi, H baba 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 baba. E bana, kama kawaida tunafufua magari, tukishamaliza tunaweka kwenye container, alafu tunashusha da. H baba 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 baba. E bana, tunafufua magari, tukishamaliza tunaweka kwenye container, tunashusha da, tunatoa plate number, alafu tunaweka private number. Kwa hiyo tukishafufua tunalipakia kwenye container, tukishapakia kwenye container tunalishusha da, alafu tunaambia tuliagiza Ulaya. Wewe unajua Ulaya wewe? Watu walipaki gari vile Ulaya, unayejua wewe Ulaya wewe? Wakuwekee gari ovyo vile Ulaya wewe, mchezo Ulaya wewe, unawekaweka tu ovyo lile dude.
Sasa hiyo ndo video ya H Baba kutokea kule Konde Gang. Yeye mwenyewe anasema yeye ni Konde Gang for everybody, huwezi kumwambia kitu kuhusiana na Harmonize. Na kama ulivyomsikia kwamba H Baba anasema kwamba tunatoa magari gereji, tuna pimpu, mwisho wa siku tunaweka kwenye makontena, kwa sababu Ulaya gari ikifungwa kwenye kontena haliwezi kufungwa kama vile lilivyofungwa gari la Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na maneno mengi sana baada ya Indinga kushuka hapa nchini na Diamond kuimiliki hiyo gari. Wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbinga ambazo zinazoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu H Baba alisema kwamba atatembea utupu Diamond Platnumz akimiliki hiyo gari. Kwa hiyo tunaona kama H Baba ama anaamua kujitetea hivi kwa namna moja ama nyingine. Kwa mimi ninavyoona kama H Baba anaamua kujitetea kwa sababu yeye alisema kwamba Diamond Platnumz akishusha hiyo ndinga yeye atatembea utupu kabisa, na Diamond ameweza kushusha hiyo gari na ametuambia thamani yake ni 1 billion point five. Kwa hiyo unaona kabisa ni pesa ngapi ambazo Diamond ameweza kupoteza kwenye hiyo gari. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia na kusitu usisahau kusubscribe kupata zile update zote ambazo zinatokea hapa hapa Bona TV, lakini pia usisahau kushare, kucomment na kulike pia. Tunapatikana pia kwenye page za mitandao ya kijamii kwanza Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bona TV. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Instagram mpaka kitaani huko, au sio bwana? On the MRC, I'm got the name Bida Mswazi, Bida Mswahili, mwanasheria ambaye waga na kusogezeanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline. Good day wewe. Rolls Royce, ndio habari ya mjini.